Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kinamwathiri wakati mwingine ni umbo lake, lakini ni mmoja kati ya wachezaji ambaye ana ubora mkubwa sana wa kiuchezaji. Ni mtu ambaye anatakiwa atazamwe na kuendelezwa zaidi na klabu yake ili afikie ubora huo na baadaye kuja kwa mafanikio makubwa kwa taifa letu.
George Ambangile.
Mimi binafsi nafikiria kwanza golikipa wa Biashara, kuna muda natamani angekuwa Mtanzania.
James Satuba.
Yes, James Satuba ana mamlaka sana ndani ya penalty box. Magolikipa wengi sana wana reflex nzuri, yani anaweza akapangua mpira huku akaruka huku, unasema kama vile nyani, yani vipi? Magolikipa wengi wanaweza wakafanya hivyo, lakini tuna shida ya magolikipa ambao wanaonesha mamlaka wanapokuwa ndani ya penalty box, nikimaanisha kwamba kama natoka kwenda kwenye cross, basi kama ni yangu ni yangu na ninakamata kweli, kama na upanchi ujue na upanchi kweli kweli. Yale ni mamlaka ambayo ukiwa kama beki cross ikipigwa, unajua nisipoenda hewani kuupata mpira, najua golikipa wangu atafanya jambo. Excuse me, kuliko kuwa beki ambapo unajua ikipigwa cross unajua hapa golikipa wangu sijui atakuja sijui haji. Kwa hiyo unakuwa katika wakati mgumu sana. Kwa hiyo anaambukiza ile confidence kwa safu ya ulinzi ya Biashara. Kama Biashara wataendelea kufanya vizuri zaidi msimu huu, nafikiri anaweza akawa mmoja wa mchango wa mkubwa sana kwa Biashara, jumlisha na kiungo wao mwandamizi Ramazan Chombo Redondo anazidi kufanya vizuri. Kuna wachezaji wa Tanzania ambao wamenivutia jinsi wanavyocheza. Nafikiri licha ya kwamba Azam hawajaanza vizuri, lakini Iddi Nado bado ameendelea kucheza vizuri sana. Bado ni kama vile ana njaa ya kuendelea kufanya vizuri. Na uzuri hata katika hizi siku mbili hizi, moja nafikiri nilivyomuona hata kambini, anajua kabisa inawezekana asiwepo first 11, lakini ukimwangalia intensity yake kwenye mazoezi ni mtu ambaye ni kama anauliza maswali, anagonga hodi kwamba nacheza mimi Azam kikosi cha kwanza. Kwa hiyo Kim Poulsen, look at me, niangalie, naweza nikafanya jambo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye bado anaonekana ana njaa ya kufanikiwa sana. Ni nadra sana hiyo kuona kwa wachezaji. Mwalianzi nafikiri kama ataongeza tena standard, anaweza akawa mmoja msaada mkubwa sana kwa Francis Baraza kwa ajili kufungua timu za timu pinzani ambazo zinakaa nyuma. Maybe nimeona katika hizi mechi mbili jinsi anavyocheza, anaweza labda akafungua ile milango. Nafikiri Cleophas Mkandala, mmoja wa wachezaji ambao unaweza ukaangalia ukaona okay, kwa mfano kama sasa hivi kwenye national team tukisema labda playmaker ama number 10 ama kiungo mshambuliaji, tutaje tu labda Faisal Salum. Na hata nikiangalia kwa kikosi ambacho kiliitwa cha timu ya taifa, ukitoa Faisal, nani mwingine ambaye nilikuwa kiungo mshambuliaji labda kwa namba 10? Wengine wote wako deeper tu. Nova chini, Zawadi chini, Mzamiru chini. Hakuna mwingine tena ambaye sema kiungo labda wa juu wa kushambulia pale central kabisa.
Sopo.
Sopu wide, Nado wide, Msuva wide, Maki
Sopo.
Wide pia.
wide au ndani kwenye number 9. Lakini ukisema number 10 ama advanced midfielder, unaweza kuona labda tulikuwa na Fei tu peke yake. Kwa ni room hiyo kwa mtu, kwangu mimi naamini kama Mkandala inabidi a step up, Kikoti lazima a step up pia. Hizi mechi mbili kiasi fulani nimetaka kumuona Kikoti kama acha msimu uliopita ule mwingine, kwa sababu msimu uliopita kwake ilikuwa ni disaster. Alikuwa chini kweli kweli. Msimu huu nimeona kama anataka kurejesha yale makali. Naziangalia namba ambazo zitakuwa pia faida kwa timu yetu ya taifa. Kwa hiyo nawaangalia sana wachezaji wangu mimi wa Tanzania zaidi. Nafikiri ameanza vizuri maisha yake ndani ya Simba, Israel Patrick, na hata kwenye timu ya taifa anacheza vizuri. Kibwana Shomari kwenye kuzuia hakujawahi kuwa na shida. Nafikiri kwenda mbele ameanza kuimprove taratibu taratibu. Anahitaji zaidi kusukuma zaidi kufikia hiyo level pia kwa Kibwana Shomari. Kwenye defense nafikiri kuna watu inabidi ambao sasa hivi waanze pia kuamka. Kennedy anaweza akawa anauliza maswali magumu sasa hivi Simba. Jinsi anavyocheza kwamba itakumana Simba na masenta back wangapi? Watano sijui wanne. Kwa Kwa naye ameanza kuuliza maswali magumu. Nafikiri mmoja wa wachezaji ambaye sasa hivi atakuwa analala anaamka, analala anaamka, afu ni kama hana wasiwasi wowote, namba yake katika vikosi vyote viwili ni Dickson Job. Ana disadvantage ya umbo, lakini jinsi anavyocheza kwangu mimi naweza nikasema sasa it's a Rolls Royce of a defender. Yani jinsi anavyocheza yuko ametulia kama maji kwenye mtungi, hana wasiwasi. Naweza nikapiga pasi fupi, yes. Naweza nikapiga pasi ndefu, yes. Naweza nikaja nikakugonga, fine. Naweza nikapiga mpira kichwa, licha ya umbo lake anaweza akafanya. Ana confidence sasa hivi hali ya juu, na hiyo ni kwa sababu kila kitu kwake kinaenda positive. Kwa hiyo huyo mchezaji ambaye kwangu mimi msimu huu labda naweza nikadedicate jicho langu pale, sababu ninaamini ana chumba kipana sana cha kuwa the very best, tofauti na sasa hivi.
Sawa, hiyo ilikuwa ni kwa upande wa George Ambangile. Tutaendelea kumulika kadri siku pia zinavyozidi kwenda. Weekend hii ndo ligi inarejea, kwa hiyo mengi zaidi pia utaendelea kuyasikia. Tuna ugeni humu ndani, tuko na Juma Ayo. Huyu ni mwanahabari mwenzetu, lakini pia ni ofisa habari wa timu ya DTB.
Namba 9 wa timu ya wasiooa.
Yes, ambaye pia alibahatika kufunga mabao mawili, alibahatika.
Hakubahatika, ndo utaalamu wake.
Ni wa kawaida, mnaweza mkapandisha kweli, lakini.
Una milioni 700 mezani. Sasa angalia mboga jazba. Unakwenda kuchukua wachezaji wenye gharama zingine wanapitiliza kutokana na uwezo wako wa kifedha utakaoingiza baadaye. Kwa hiyo inapokuja sasa kuja ku maintain ile hadhi yao inakuwa ni mtihani siku zote. Ndio chashinda Singida United. Walipopata hela, kuangalia ile hela yao itaweza kuwakidhi kwa namna gani. Wakamchukua kocha wa viwango, wachezaji wa viwango vikubwa kiasi ambacho timu ilipokuja kuyumba wakashinda kwa wale kuishi nao.
Lakini kwa kesi hii ya DTB ni tofauti. Wao wanao sasa hivi huku kwenye championship kabla hata ya ligi kuu.
DTB wanao sasa hivi championship ina maana uwezo pia wana sababu pia najua kaka DTB yao kaka bank punga upo kaka.
Itaitwa na Bridget sasa hivi.
Mpunga wa kutosha.
Bwana.
Kuna notes zangu za Cuba nitakupa.
Alafu wanapata wadhamini hatari.
Kila nikwambia uunganishe dots
Na kwa sisi pati hizo.
Mbangile siku hizi amekuwa mchana.
Kuna sehemu hata mimi nimeona.
Basi sawa endelea. Wewe sijui wasanyia Juma wewe ndugu yangu, wewe sijui labda simu imesheki ya bam bam.
Endelea tu kwanza. Juma mwanangu sana.
Bwana sasa kitu kimoja nikupe hivi vitu. Unajua kuna mambo hizi za ndani kabisa sasa hivi, lakini nikasema hii tunakwenda nao sasa, hii inabidi ni kama vile unavyoona kurasa.
Umekucha.
Tunafungua page number 1, hii tunafungua page number 1. Sina uhakika nazo hizi habari. Ila kuna vijitetesi tetesi vinakuja kama kuna sehemu maji yashaanza kutibuka.
Wapi?
Yameingia tope.
Sehemu hapo katika mji wa Dar es Salaam. Jiji la Dar es Salaam, katika hizi timu zetu kubwa hizi za Dar es Salaam, vigogo hapo.
Kwa vigogo
Kuna sehemu maji yameanza kutibuka. Inasemekana zamani kabisa.
za ndani.
Yaani na mambo yapo chini. Unajua nikisema chini, chini kabisa, lakini mpaka ni uone utani uzame.
Bosi kwa mbali.
Bado haijaanza kuja juu. Kwa hiyo leo tumefungua ukurasa namba 1 wa za ndani kuhusu haya mambo.
Ndio.
Tutakuwa nayo taratibu mpaka mambo tutakuja kufumua kabisa na kujua kama mambo yamekuwaje. Lakini nasikia kwamba kuna sehemu kama kuna mtu kama tayari kama kaamua ku move on.
Kutudokezea sasa. Kasusa.
Nasikia za ndani lakini sina hakika nazo na wala sina maana hiyo. Hapa fahamu vizuri.
Sasa nikurudishe nyuma kidogo.
Tunafungua page na ya kwanza jamani.
Ya kwanza.
Naomba kurudishe nyuma kidogo.
Ndio. Ndio.
Unipe mwanga kidogo.
Ndio mwanga.
Gani hizo?
Nipe.
Huyu alosusa alishawahi kususa?
Kaida yake. Lakini binti, hii ni page namba 1.
Wewe.
Sio.
Hii ni